Napata shida kidogo. Miguel Gamondi hajavutiwa na mchezo kwenye engo ipi? Hajavutiwa na mchezo kwa matokeo ya sare, hajavutiwa na mchezo kulingana na timu zilivyocheza uwanjani au maamuzi ya maamuzi.
Timu zilivyocheza uwanjani.
Nashindwa kuelewa ni yangu. Kwangu mimi siwezi kukubaliana naye kwa sababu Azam alicheza vizuri kwenye kipindi kingi cha mchezo, lakini pia Young Africans kuna nyakati walicheza vizuri na walikuwa karibu zaidi kupata bao kuliko hata Azam. Inawezekana ni mwalimu ambaye anapenda kuona open game. Jana hatukuwa na open game, ilikuwa very closed game kwa sababu hawakuwa wakipeana nafasi ya kushambuliana vile ambavyo inapaswa kuwa, na wote tunamfahamu Miguel Gamondi ni muumini sana wa kushambulia. So kwa sababu maybe kulikuwa kuna mashambulizi machache, ndio kitu kilichopelekea yeye akazungumza na kusema kwamba hakuvutiwa na ule mchezo. Lakini pia nilisikiliza komenti yake kwamba hajavutiwa na mchezo na hawezi kucomment zaidi kwa sababu anaweza akaharibu ajira ya kocha wao. Maana yake ni kwamba hakuvutiwa na matokeo ya Young Africans. Kwa hii kauli, hakuvutiwa na matokeo ya Young Africans, and you can understand kwamba amewahi kupita Young Africans, ameishi Young Africans, yuko familiar na yuko attached na Young Africans. So inawezekana kile kitu ndicho kilichosababisha atoe maoni ya aina ile. Lakini so far Miguel Gamondi ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mpira wa miguu nchini Tanzania, ni mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania. Anapozungumza kitu, kuna kitu ambacho watu wanapaswa kuwa alerted kwamba kwa nini Gamondi kazungumza hivi, maana yake kuna kitu hakikuwa sawa. Ukweli ni kwamba Young Africans kwenye mechi ya Simba na mechi ya Azam, Young Africans wamekuwa ni timu ya pili uwanjani. Kutoka kuwa dominant wa hii michezo mpaka kwenda kuwa timu ya pili uwanjani, inawezekana ikawa ni downfall ya Young Africans na ni sehemu ambayo wanapaswa pia kuiangalia. Baada ya mchezo wa Simba na Young Africans, Abbas Tarimba ambaye ni kiongozi wa kampuni inayoidhamini Young Africans alisema Young Africans kwa kipindi hiki ni kama wamekosea kwenye usajili. Alitupa lawama zake kwenye department ya usajili, na unaweza ukaona wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo hata ile dirisha kubwa, inapokuja michezo mikubwa wanakuwa ni wachezaji wa kawaida sana. Yaani amebakia tu kuwa ni Pacome ambaye ndiye anaifanya Young Africans inaonekana iko mchezoni mara nyingi. Watu wanaweza wasilichukue hili, lakini ni maneno magumu ambayo wanapaswa kuyachukua na kuishi nayo kwamba for the time being Engineer Hersi kwenye usajili amepuyanga, na hiki ndicho kinachopelekea Young Africans inaonekana ni ya kawaida uwanjani. Gonçalves mpaka anakuja Young Africans, Young Africans walijiridhisha juu ya certificate zake ambazo alizonazo kuhusiana na ukocha, lakini anakuja kufanya kazi na akina nani? Young Africans ndio waliowaandaa. Kwa hiyo hata huo uhalali wa kuanza kuzungumza kwamba mwalimu hafanyi vizuri, tutakuwa pia tunamuonea, kwa sababu si yeye aliyesajili hii timu. Engineer Hersi kama rais wa Young Africans na viongozi wengine wa Young Africans ndio walisajili hii timu. Wachezaji peke yake ambaye tunaweza tukamlalamikia ni Depu, ambaye huwezi kuwa na huo halali wa kumlalamikia Depu kulingana na performance yake. Mchezaji mwingine ambaye unaweza kumlalamikia ni Buba, yes, ile ni kosa kubwa sana kama alihusishwa kwenye usajili.
Buba.
Sioni kama ni mchezaji ambaye anastahili kuichezea Young Africans. Starboy Allan Okello ni mchezaji mzuri, wote tunafahamu, na huwezi kumlalamikia Gonçalves kwa kumsajili Allan Okello kwa sababu wote tunamfahamu ubora wake, lakini anachopitia ni kitu ambacho anaweza kapitia mchezaji mwingine yeyote yule. Kwa hiyo ni ngumu kwenda moja kwa moja kusema Gonçalves anaipelekea Young Africans kufanya vibaya kwa sababu alisajili vibaya. No, inawezekana hakuna maelewano mazuri ya kimbinu kati ya Gonçalves na wachezaji waliokuta Young Africans kwa sababu wachezaji hawafiti kwenye falsafa zake. Ndio maana unaweza kuona Depu ambaye naamini kwa 100% yeye ndiye aliyempendekeza, anampa kile ambacho alichokuwa anakihitaji. Kufunga goli sita, kuwa involved kwenye goli 7 ndani ya michezo 6 sio kitu rahisi, wala sio kitu ambacho kinaweza kikafanywa na kila mchezaji.
Mashabiki wa Yanga kumshangilia Miguel Gamondi na kumwomba arudi kwenye timu yao, hii ina maana gani?
Mashabiki wa Yanga kwanza wanakosea, wanawakosea kwanza viongozi wao, lakini pili wanamkosea mwalimu kwa sababu Young Africans ndio inaongoza ligi, imekuwa ikishinda kwenye baadhi ya michezo convincingly.
Kutoa sare dhidi ya Azam sio kitu ambacho inaweza ikapelekea mfikia hatua mkasema huyu tena hastahili, kwa sababu mnapomshangilia mwalimu ambaye amewahi kuwa kocha wa Young Africans kwenye siku ambayo Young Africans imecheza dhidi ya timu ya Lola Ibenge, maana yake ni kwamba hamumuhitaji tena huyu mwalimu, hawafai huyu mwalimu, viongozi walikosea kumleta huyu mwalimu. Kwa hiyo mnawakosea viongozi wenu, mnamkosea mwalimu, mnamdemoralize mwalimu, ataanza sasa kufikiria kuhusu hatima ya kibarua chake. Tunaweza tukaona akaanza kupanga panicking squad, yani anapanga timu kwa kuhofia kuzomewa. Akianza kupanga timu kwa kuhofia kuzomewa, hapo ndio itaanza kuwa mwanzo wa mwisho wa Young Africans, kwamba itaanza kufanya vibaya kwa sababu mwalimu tena hafocus kwenye kile anachokiamini, ana focus kwenye kufanya kibarua chake kiwe salama. Lakini vile vile wanapeleka pressure kwa uongozi, wataanza kumharass mwalimu, watamfanya mwalimu akose amani, wataanza kufikiria pia kuhusu mwalimu mwingine. I don't think kama Miguel Gamondi anaweza akatema dili ya timu ya taifa kwa kipindi hiki na kurudi kuifundisha Young Africans, kwa sababu mbele tuna AFCON, sehemu kubwa sana ya kuonyesha uwezo kwenye soka barani Afrika. So wanaweza kuwa kweli wanamhitaji, lakini Young Africans wasimpati Gamondi kwa wakati ambao wao wanamhitaji, hasa mashabiki na viongozi wakalazimika kumleta mwalimu mwingine tofauti na Miguel Gamondi. Lakini Miguel Gamondi huyu huyu aliondolewa pia kwa kufukuzwa, kuzomewa, kwa sababu alipata matokeo mabaya dhidi ya Azam Football Club hawa hao, lakini pia akapata matokeo mabaya dhidi ya Tabora United. Sasa kwa nini leo tunamwona tena anafaa? But that's how football is. Tunapaswa kuendelea kuheshimiana na kupeana nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu mpira wa miguu na matokeo ya aina tatu: kushinda, kutoa sare au kupoteza.